Leo tulikuwa na mkutano wa businessman wako kwa kikao kikuu cha East Africa Business Council, na tuko na CEO yako hapa, iko pamoja na sisi, and sisi ndiyo tulimuinvite akuje kusaidia wafanyabiashara Burundi, alafu tuangalie zile issues ziko hapa Burundi, tuone ni gani tunaweza kuchukua hatua ya kuzitatua bila kwenda nje ya nchi. Sasa ndiyo maana tumemhitaji akuje hapa, tumupatie hizo issues zote, hizo problem zote tunazo hapa, ndiyo atatue, tuangalie vile tunaweza kuongea mbele ya wakubwa. Mnajua sisi lengo yetu tukiwa kama wafanyabiashara, mnajua tunakuwaga na muda uko limit. Hawa wako kwa office, kuna zile issues ziko nyuma ya nchi ya Burundi, alafu sisi hatuna ruhusa, hatuna authorization ya kufika hapo mahali wakubwa kama Tanzania ama Kenya ama Uganda ya kufika hapo. Hawa ndio wanatupelekea hizo issues. For example, ukiwa na truck iko na shida Nairobi, ukiambia office ya East Africa Business Council wanachukua solution immediately na hakuna kupoteza muda. Sasa hii table around tunayo leo ilikuwa ya kupatia wafanyabiashara nguvu, ya kuwaonesha maelekeo wanataka kwenda wapi, ya kuwaonesha ile kitu ambao mfanyabiashara akiwa mdogo ama mkubwa mahali anapashwa kwenda. Tukitia nguvu pamoja, kila kitu itakuwa sawa, lakini tukibaki sisi wenyewe tunafanya tukiwa peke yetu tutashindwa. Saa hizi sasa ndio unaona tukiwa pamoja na hawa wakubwa wa East Africa, tuko pamoja, tunaungana bega kwa bega, mkono kwa mkono, kuhusu tuendelee na kufanya biashara ya nchi ya Burundi na dunia mzima.
Ndio, sawa sawa. Kwa ujumla mlikuwa mnazungumzia mambo masuala ya maendeleo, na tunafahamu vema kwamba hapa Burundi vijana wengi ni watu ambao hawana ajira. Sijui mnaweza kuwa na miradi fulani ambayo mnapangilia kwa kuendeleza tabaka hiyo ya raia.
Ndiyo hiyo ukweli, kulingana na politics ya Burundi. Munajua kama rais wa nchi ya Burundi hata juzi alikuwa anaongea kuhusu wa vijana, kuhusu wanaweza kuendelea, wameleta bank ya wafanyabiashara au ya wa vijana kuhusu wapate loan. Wakishapata hiyo loan ya pesa kidogo, wanaweza ku grow up, wanaweza kwenda juu. Sasa tukulingana na hii mkutano tuko tunafanya hapa, ni kumaanisha au wa vijana wako na sauti kubwa na wako na nguvu ya kuenea kuhusu hii nchi ya Burundi iendelee vizuri. Wa vijana sasa, ndio maana umeona kwa certificate tumepeana hapa, kuna zile certificate za vijana kuhusu tuwapatie nguvu za kwenda juu, wainuke na wenyewe. Na niko na nahitaji wafanyabiashara, ndugu zangu wafanyabiashara wako hapa Burundi, wale wako na mtaji wa juu, wasaidie watu wadogo wapande. Kwa sababu ya nini? Burundi tuko na shida ya kufanya viwanda. Sasa saa hizi tunataka kupatia watu kulingana na ABC, tuwapatie hizo opportunity za kufanya viwanda katika ndani ya nchi ya Burundi, na wakishafanya viwanda, ujue hapo ndio kazi inapatikana kwa nchi ya Burundi, na wafanya biashara wadogo na wale wa vijana wadogo ndio wapate mahali ya kuendelea. Asante sana.